Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Point zangu ni fupi fupi kama mate ya kibogoyo. Point number 1. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua.
Hakuna pala na
Nataka kuon ma senators.
Masenators.
Wabunge.
Hii bunge inakuwa na vituko. Mwingine anaita treasurer,
Wabunge ndio walikuwa wengi na walivote Gachagua must go. Nyinyi mko watu 67.
treasury anaita treasurer.
Mjaribu kusema no hapo. Tutawafikia hapo. Kitu ya tatu, hiyo mambo ikienda kotini, majaji watu wako watu 7 wawezi amulia Wakenya watu milioni 50 kitu ya kufanya. Nyinyi hatukuwachagua mudefend Gachagua.
Masenators.
Nyinyi kama wabunge wa sasa sema Gachagua ameenda, Gachagua sasa nyumbani. Kuna Silolaya nimesikia hapa anasema ati Gachagua must stay. Ajui kama Gachagua leo tumeona kwa TV akibeba mafriji wakipeleka. Kitu imebaki ni kitanda peke yake. Kwani wewe hujaona TV? Hii mambo ya kuwatch news kwa hoteli muachane nayo. Gachagua sasa amebeba fridge imeenda, amebeba gas cooker imeenda, amebeba meko imeenda, carpet imeenda. Sasa hii kitanda imebaki mtu wa mkokoteni, kesho atabeba. Ye bado anaongea hapa ati Gachagua must stay. Anasikia utamrudishia mavitu zake. Manguo za watoto zote zimeenda. Koti zote za Pepe Kalle Butalukanga zimeenda.
Imeenda.
Wewe bado unasema Gachagua must stay. Shame on you. Na mimi naambia William Samoei Ruto. Naambia William Samoei Ruto, hiyo kiti ya Gachagua akishatoa Gachagua, asiweke mtu mwingine mwenye anajulikana. Hiyo kiti apewe hata ule Nyangapuo akae nayo. Hiyo ni kiti gani hiyo? Kiti ya kuimpeach mtu. Sisi kama Wajaluo hatutaki usituongeze kiti. Kiti ya pesa na stima imetutosha.
Opiyo Wandayi.
Hiyo ya deputy president ya kuimpeachiwa, pea ule Nyangapuo akae naye huko. Ama upewe Masai Turkana, mtu mwenye ana watu wake, mwenye hata akiimpeachiwa haina shida.
Apewe Masai. Apewe Waturu. Apewe Waturu.
Point number 3.
Turu.
Mjinga hapa anauliza ati je, Gachagua akienda nyumbani tutabenefit kama Wakenya? Yes, answer is yes.
Yeah.
China wamekataa kutupea loan kwa sababu tuko na deputy president Muagli, mtu mwenye anakaa kama watu, mtu mwenye akivaa koti inakaa kama Butalukana, Pepe Kalle, Awilo Longomba.
Sababu ya Gachagua.
Mnataka tupewe loan atalipa na hizo koti?
Anakaa kama Diamond akishuka kwa ndege anakaa hivi.
Mtu anakaa kama Boze Boziana, mnataka kuwe deputy president, ati mnataka wa China wapewe loan?
Kuna.
Mimi nasema hivi, hiyo kitu hata akinyang'anywa, upewe mtu handsome, mtu mwenye mchina akiona akiongea anaweza tupea loan.
Yeah. Olekina, hata wapewe Olekina.
Si ati mtu mwenye juu ya gari anakula nini mahindi Gikomba kama nyiani.
Na Muguka.
Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, saa hii wachana na vita ya Gachagua. Vita ya Gachagua wachia watu wajinga, wachia Oscar Sudi na Imani Ichung'wah peke yake. Umejua saa hii Gachagua anasema
Wewe. Oscar Sudi si engineer bwana.
engineer mwenye hajasoma.
Wewe wacha. Huyo ni mdosi wangu bwana.
Umejua saa hii Gachagua anasema ati Ruto anampiga. Ruto mwenyewe hawezi onekana kwa gazeti. Saa hii Ruto ako Hong Kong, China. Na Gachagua naye analia Kenya ati Ruto anampiga.
Ameendea pesa.
My friend, nataka niwaambie Kenya, kama wewe tusi Raila Amolo Odinga uko na shida. Anza kupiga magoti leo uombe. Na ukianza maombi anza na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Kwa sababu hizo manini za Raila, Raila ndio Yesu yetu hapa Kenya.
Spirit yako na spirit gani Wamekufa.
Wenye walipiga Raila wako wapi? Gachagua ndio amebaki. By next week sijui nini naweza fanyika.
Hey!
Mtu wa kwanza mwenye alimpiga Isaac Hassan. Sasa anatembea na wheelchair.
Ako wapi? Wheelchair mate.
Ule mwenye alimnyang'anya kura 207 anaitwa nani?
Chebukati ako na Kivuitu alikufa.
Kivuitu Bygone. Sasa ako Pluto karibu kuingia mbinguni.
Alizikwa kama umbwa.
Sasa hivi tumebaki na Chebukati.
Ako na ugonjwa.
Nywele zimebaki hapa tatu.
Ako na kansa.
Ziking'oka tu hivi amefika Pluto.
Amekufa.
Mwenye amebaki na Gachagua.
Ay.
Na tulishampea kazi. Yeye atembee kwa matanga zote za watu wanono wanono Kenya.
Mtu akikufa tu, mtu kama Dielman aenda chukue suti. Hizo suti zake zenye akivaa ingine ni kama amefunga mawe kilo 10 kwa mfuko. Mtu kama huyu hataki kuwa deputy president. Tunataka mtu msafi, mtu msafi, mtu handsome kama mimi,
Hiyo ndio utamu ya bunge. Mtu anakaa kama Kindiki.
mtu mwenye anakaa kama Lonyangapuo.
Kama Kindiki. Ah, Kindiki.
Kindiki ataenda kuongea deputy president, hapo utajaribu. My friend,
Kujeni na watoto wenyu.
tunasema hivi, sauti
Kujeni na watoto wenyu. Kujeni na wababa zenu. Kujeni na baba zenyu.
sisi tunasema hivi, sisi tunasema hivi, kweli sasa nimegundua Kenya ni kampuni.
Mnaangalia huyu mama amesimamia hapa, muoni, mnazimu, mnaenda.
Kampuni ya sahii ni kampuni ya kuuza omena, kuuza samaki na kuuza majani chai. Period. Nikikupata na viazi waru, nikupate na cabbage, ati unaleta airport yetu ya Kisumu, airport yenu ishauzwa hapa. Raila ameenda campaign nayo AU. Wewe Wakikuyu, kwanza nyinyi mnasema ati Ruto ameuza uwanja ya ndege na mpandangi ndege, Mkikuyu anapata shida wapi? Nyinyi wacheni complain. Ndege wenye wanafaa complain mambo ya ndege ni Wajaluo. Na tusasema wacha ndege uzwe. Kama hiyo ndio pesa ya Raila anaweza campaign nao hiyo win.
Aende.
Wacha hata Kenya uzwe yote.
Raila apate Raila apate AU.
Tuende South Sudan. Na Mkikuyu akitufuata South Sudan, utajua kwa umbwa ni nje. Asante.
Nani songeni nyuma.